Mtani anatuvimbia kajiona kamaliza. Kwanza ana jambo dogo amejawa zalao, peta wa kihaya ye amepanda dao, anapenda sifa mta mzima wanamjua, analitikisa jiji zima wakishua. Oh jamani, MPELA MPELA huku mtaani, MPELA MPELA, oh, MPELA MPELA huku mtaani, MPELA MPELA, oh jamani, MPELA MPELA huku mtaani, MPELA MPELA, oh, MPELA MPELA huku mtaani, MPELA MPELA, oh jamani, MPELA MPELA.
Yaani mtoto mdogo, mtoto umejua kunipa burudani, mtoto una enjoy. Hem, geuka kidogo. Ah, mtoto mashallah.
Bwana acha mambo yako.
Ah, sasa niache mambo gani? Yaani kwenye sifa mwanamke msifie. Mtoto umeumbika kipini. Kipini gang. Eh? Maana pale kwenye kibango niliona kinakuja Kipini gang, humu tu mnafanya hivi. Nikaona huyu ndo naye mtaka.
Acha mambo yako bwana.
Lakini nikupe sifa. Huna uvivu. Huna uvivu, unajua kujibadilisha. Kuna kidude kimoja ulikipiga kama round about kichwa kimepotea, nikawa najiuliza huyu mtoto kaweka vitu gani, kumbe mtoto wa Kitanga.
Bwana acha mambo yako.
Ninyamaze, nimechangamka. Basi tuondoke, hamna shida. Tuondoke kidogo tukapate mbili tatu hata supu.
Kuna kitu nimesahau.
Umesahau nini?
Pochi.
Ah, umesahau.
Pochi yangu mbona sioni? Umeona pochi yangu?
Pochi gani?
Pochi yangu.
Pochi gani? Ah, kwa sababu mimi jana unajua kidogo nilikuwa nimevisha. Yaani pombe iko kichwani, sasa sijaelewa labda kama hujaangalia vizuri au umefanyaje. Hamna bwana, utakuwa hujaja na pochi.
Kwa hiyo mimi chizi yani.
Ah, so sijakuita chizi ila nimesema labda utakuwa hujaja na pochi.
Pochi nimekuja nayo na nilivua nimeiweka pale kwenye meza.
Kwa hiyo mimi sina akili au?
Wewe nisikize kwa makini. Wewe usifanyie muono, umenisikia? Naomba pochi yangu. Naomba pochi yangu.
Alafu mbona sauti imebadilika? Mbona ulikuwa unazungumza sauti ya kawaida sasa hivi imebadilika? Kwa hiyo ulikuwa unaniektia maaba ya kuniibia. Kumbe wewe mwizi eh?
Mimi na nani mwizi?
Wewe ndio mwizi, mbona?
Wewe ndio mwizi. Nimeweka pochi yangu jana, nimekuja mpaka hapa nimeweka mezani, pochi yangu iko wapi?
Yaani haya mashangao ndio mara ya kwanza leo namuona mwanamke mwenye bezi. Kumbe ile jamani napata ushungu sio vitu gani. Kumbe ulikuwa unaniibia.
Wewe bwana, mimi nisikilize, naomba pochi yangu. Umesikia? Wewe usifanyie muuni.
Alafu usininyoshe kidole, mimi ni mwanaume. Una heshima gani? Uogopi hata suti? Unajua bei ya kifungo hiki?
Suti unapo pochi za watu? Wewe naomba pochi yangu.
Suti wewe tumelala wote humu.
Naomba pochi yangu.
Nimekuuliza si tumelala wote?
Wewe usifanye muuni.
Muuni gani sasa?
Naomba sasa pochi imeenda wapi?
Pochi imeenda wapi? Hayo unaniuliza pochi imeenda wapi? Na maana hujaja nayo.
Pochi zilikuwa ndani, sasa imeenda wapi? Na ndani tupo mimi na wewe. Pochi imeenda wapi?
Usitake niharibu kanuni za suti. Kanuni 10 za suti. Ukivaa suti upasi kupayuka payuka kama hivi. Acha upumbavu, nenda zako. Tembea na uwezo wako kijinga.
Sasa basi naenda. Ninapoenda nikirudi nitapata timisho ya pochi yangu.
Mwa.
Pale mimi na watu wengi sana pale ambapo wanataka tupange mipango miji, tufanye mazingira yanavyokwenda. Sasa hivi tunakaribia karibu na uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu unataka nchi iwe imetulia, tuweze kuchagua viongozi, tuweze kuchagua kwa wilaya. Sasa wewe unanitoa pale kituoni, watu ni wengi. Shughuli nyingi zinatakiwa ziendelee, zinanitegemea mimi Afande Karo nipange utaratibu ni upi ili tuweze kupata uchaguzi uliokuwa salama, tupate viongozi bila heka heka, bila maandamano. Sasa wewe unanitoa ndani. Una nini kulikoni?
Basi afande.
Nimekuvutia kuchemba, naomba unisaidie, mwanzo nimekwama.
Nini shida?
Si unajua tu sina wadada tunajitafutia riziki. Kuna mtu kanichanganya, yani kanitumia, hajanilipa na pochi yangu kaniibia. Kwa afande, naomba unisaidie.
Kwenye kutumia hapo sijakuelewa. Yaani maanisha kwamba katumia redio yako, katumia sabufa, katumia, yaani sijakuelewa hapo maana.
Afande bwana, wewe mkubwa. Sisi hapa ndo wadada wale tunaojitafutia riziki kwa wenyewe.
Nyinyi ndio mnatafuta riziki kutokana na watu. Yaani kutokana na watu kule. Sasa ngome dada, hilo kwanza ni kosa kisheria. Kuchukua mtu na wakatumika, hilo ni kosa kisheria. Ibara 28 kama sikosea, watu ambao kidogo mambo ya sheria yale kidogo yamekaa namna hiyo. Zoezi lako ni gumu sana kulifanya. Na hili kwa kuwa na kustiri, kwa sababu mtoto wa kike hata kusema 1 2 3 4 5, lakini nataka iwe funzo. Zoezi lako hilo siwezi kulifanya.
Afande, afande, sikiliza bwana. Naomba unisaidie, naomba unisaidie bwana.
Nakusaidiaje mimi? Mimi nakusaidiaje hii swali? Imekaa kimakosa, umemleta mtu kimakosa na hii swala halijulikani.
Basi. Na mtu wenyewe ninapozungumza, nimemwacha pale nyumbani kwake.
Yupo pale?
Yupo, nimemwacha.
Kwa hiyo ulikuwa kwake,
Nilikuwa kwake.
ulikuwa kwake. Umemwacha? Sasa sikia. Tuondoke.
Jamani huku kwetu Mpela mpela, huku mambo pambe, mpela mpela, huku kwetu mpela mpela, huku mambo pambe, mpela mpela, mtaani kwetu mpela mpela, huku mambo pambe, mpela mpela. Mtaani kwetu.
Wapi?
Humu ndani.
Wa. Dogo.
Ana lolote?
Ndio. Nimekuambia hayo magari matatu kama umeyashusha bandarini, hayo mengine mawili yarudishe huko.
Fika kituoni.
Haina shida, lakini naomba
Afande, asikudanganye kwa lolote huyu. Huyu ni mwizi, umesikia?
halafu msikilize wewe dada, nitakupiga makofi sasa hivi.
Sasa hapa mnapoenda unakosea.
Umeelewa? Huyu mwenyewe mimi namzidi cheo, nitakutia makofi sasa hivi.
Sasa.
Umenielewa?
Hiyo nimeipenda.
Ungemzidi cheo usingenijua pochi yangu.
Pochi gani ambayo nimechukua? Umeibiwa na wezi huko unaleta vitu vya ajabu ajabu, si unajua afande mkuu, msikie ndio.
Bwana mkubwa, mimi naomba nisichukue muda wako.
Eh.
Unajua jinsi ulivyokaa ni kama mtu mwenye hekima zake na nimuelewa zaidi.
Ndio. Ndio.
Naomba tufike kituoni tutazungumza.
Ah, siwezi kuenda kituoni na sina kosa. Kwa hiyo ndio maana nataka hapa hapa kila kitu kiko sawa. Kama ni jambo la kunipotezea muda tuachane na hizo shughuli.
Sasa bwana balozi, kuna mambo mawili hapa.
Ndio.
Kuna jambo la kwanza la kuheshimisha suti uliovaa.
Ndio.
Yaani hiyo unaenda mwenyewe.
Msinipotezee muda.
Tupoteze muda.
Afande.
Msinipotezee muda.
Sasa.
Ngoja. Msinipotezee muda.
Nasikia. Naomba nifanye kazi yangu. Bwana mkubwa. Sasa naizalisha suti.
Nisikilize basi.
Suti.
Tuongee kidogo.
Tuzungumza vipi? Wakati unaanza mambo ya ajabu ajabu hapa.
Nisikilize basi. Nisikilize basi. Nisikilize.
Wewe unasikiliza vipi? Sikiliza vipi? Sasa nisikize. Wewe unachokosana kwa kitu kimoja.
Ndio.
Unajipampu sana vitu ambavyo sio vya msingi. Huyu bibi akafika pale kituoni, alichokisema, yani alichokizungumza, umeelewa?
Ndio.
Ni kwamba sio umenielewa? Sio umenielewa?
Yaani unajua kuna kitu kimoja.
Nasema hivyo. Sasa ufike mwenye kituoni.
Ah, haina shida, haina shida.
Sawa? Sawa.
Afande, tunamwacha?
Kuna namna fulani ambayo kuna kisheria imekaa kimkakati, kuna maelezo ambayo mtu anaweza akajielezea nyumbani na kuna maelezo ambayo inabidi kuongelea kituoni. Kwa hiyo kisheria amesema atafika kituoni kutokana ana ugonjwa unaitwa available. Anaweza akazimia, akapata kisa pia. Uje mwenyewe bwana mdogo.
Mjini unaleta vitu vya ajabu. Watu mjini tunaishi kwa akili. Sio mtu muda wote tu nadhani ni ujinga ujinga ambao hauna maana. Kuishi na hii habari yako. Habari yako?
Bwana kiongozi, habari bwana.
Salama, habari yako?
Safi, pole bwana kwa matatizo bwana.
Ah, sio matatizo. Hizo ni changamoto kwenye utafutaji.
Sasa mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza huyu jamaa akapendeza, kavaa suti, kaunda suti yake ile kama mbunge. Leo hii aje asingizio kwamba yeye ni mwizi, ni kitu ambacho hakiwezekani bwana.
Samahani kidogo, naomba mafuta, nisaidie mafuta ya kupaka.
Ah, mafuta.
Mafuta kidogo.
Kiongozi. Kiongozi. Kiongozi.
Kipenzi, njoo nyumbani. Yaani wala usijali, wewe njoo nyumbani, mimi naenda nyumbani sasa hivi utanikuta. Kamugisha, subiri subiri kidogo.
Habari yako? Uko vizuri?
Kwema kabisa jamani, jamani umepotelea wapi wewe?
Mimi mbona nipo? Mimi nipo lakini kidogo nilisafiri, nilivyosafiri kuna mambo ya kikazi ya kidunia. Niliagizwa na nchi yangu, kuna sehemu nilienda kupeleka mambo ya ubalozi haya, vitu kama hivyo, umeelewa? Kwa hiyo ndo nimerudi Tanzania. Na hapa nilikuwa nazunguka zunguka sana, nataka nigombee katika hili jimbo. Kwa hiyo nilikuwa nazunguka naangalia mitaa, naangalia nyumba ambazo zina wazee wangapi, kwa sababu nataka niweke mikakati ambayo itakuwa mizuri kwenye ubunge wangu, nijue na wasaidia saidia vipi wazee ili waweze kumaliza umri wao vizuri.
Wewe. Na hapa mtaani kuna vizee kibao havijiwezi. Yaani kuja kwako wewe na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Ndio.
Vizee vyote na imani utavisaidia.
Usiseme vizee, mzee, kwa sababu umri wako wewe unaelekea huko huko. Sema wazee, lilembe jina.
Ne wazee na imani utawasaidia wazee kwa sababu wewe ni mtu mmoja smart mzuri.
Ndio.
Yaani tangu nilipokujua kipindi kile tunakutana kule, nilijua kabisa wewe ni mtu mwema, mtu mzuri.
Ndio.
Wewe nini jamani, Chandimu una matatizo gani wewe?
Mwachi. Wewe.
Wewe Chandimu, ukuta.
Humu kuna vibaka. Ananing'ata.
Wacha.
Wewe unatakaje? Ngoja, unatakaje?
Nataka simu yangu.
Unatakaje? Ngoja, mwache.
Wacha tulia.
Mwache. Mwache, mwache.
Nataka simu yangu.
Simu gani?
Nataka simu yangu.
Alafu usikilize ngoja
Nataka simu yangu.
Chandimu tulia basi.
wewe.
Subiri, nataka simu yangu.
Wewe.
Huyo ni mwizi,
Usiniletee
Wewe Chandimu.
nataka simu yangu.
ngoja, usiniletee ukibaka wako, umenielewa?
Mimi kibaka.
Wewe unanijua mimi?
Mimi nani kibaka?
Unanijua?
Wa Chandimu, Chandimu tulia.
Tulia, tulia.
Ngoja.
Shangazi niache. Shangazi niache, nimevurugwa.
Siwezi kukuacha.
Shangazi nitakutia ndoo.
Ngoja.
Ngoja kwanza, tulieni.
Ngoja.
Tulieni. Tulieni bwana. Wewe Chandimu. Wewe.
Wewe simu yangu mimi utatoa, nitakusaka popote.
Wewe nakwambia vipi? Wewe sikufungii Tanzania, naenda kukuweka nje ya nchi, gereza hilo ambalo huwezi kunani.
Naomba usifanye chochote. Usifanye chochote. Chandimu, naomba uwe na adabu, uwe na heshima. Mimi ni kama baba yako. Kwani unashinda kunivunjia, kwani unanivunjia heshima wewe? Ni mtoto wa design gani wewe? Hiyo misumari yako na bangi zako ndo zinakusababisha wewe unakosa adabu. Mtu mkubwa huyu mheshimiwa.
Ni bangi. Mimi navuta bangi.
Bangi hizo.
Mimi navuta bangi, huyo sio mwizi.
Sio.
Sawa. Inatosha. Nimekusikiliza na umetaka kufika mbali kwenye mama ya kumwagiliana radhi, mimi naondoka. Lakini mwanangu Madevu, nakuahidi nitakutafuta.
Uona mtoto kama mimi? Alafu mtoto mbona ana adabu?
Chandimu.
Nitakutafuta, nakuahidi nitakutafuta. I will find you.
Chandimu, tambua mimi ni mshangazi yako. Mwangalie vile. Chandimu!
Unaona alivyo ana heshima. Umesikia? Umeona ana heshima.
Naomba msamehe.
Shida, naomba nitafute bunduki yangu kwenye gari.
Hapana, hapana, hapana.
Ngoja, ngoja nionyeshe maajabu.
Naomba umsamehe. Naomba msamehe, yule ni mwanangu.
Oh. Usijali, tuko pamoja.
Hodi.
Karibu, karibu sasa hivi.
Salama, habari yako?
Uko vizuri?
Niko vizuri. Dapamu nimemkuta?
Yupo.
Dapamu. Kumekucha. Karibu. Karibu.
Sasa hizi.
Salama. Karibu.
Sina hata muda dadangu.
Yaani nyinyi ndo wanawake. Yaani ninachowapendea hamcheleweshi hela. Kwa wakati mnatoa. Wanawake na maendeleo bwana.
Kesho ndio umeniambia kesho unapokea nani?
Kesho Mama Ashura namkamilishia hela yake nampa. Yaani hapa hela ilikuwa ishakamilika. Nilikuwa nakusubiri wewe tu ulivyoniambia hela ipo tayari kila kitu, nikajua aka 300,000 zake nikamkabidhi mapema. Navyoanza tu kukusanya, jua alizami na kuletea hela yako kama ilivyo shoga yangu.
Hapo ndo napokupendeaga.
Bila kusahau shoga yangu, huyu ni mheshimiwa, ni mbunge. Kwa hiyo napita kila nyumba.
Kuwatembelea ndugu zangu, mashoga zangu, maswaiba zangu, tumchague. Ni mbunge ambaye analeta maendeleo, hana ubinafsi, hana ubaguzi, kwanza anawajali wananchi. Mimi unavyoniona hapa, amenipambania na kanipa ahadi kibao na anazitimiza bila, yani anatimiza bila tatizo la aina yoyote. Kwa hiyo nakuomba shoga yangu, huyu hapo kama unavyomuona.
Ah, we, kumbe kiongozi.
Kwenye hilo naomba tu usijieleze sana. Kama alivyokuambia naitwa Inspector au unaweza ukaniita Professor Kamugisha. Nimefurahi the careless vitu vidogo vidogo ambavyo nimeviona kwako, lakini nimefurahi kwa sababu ni wanawake ambao ni wapambanaji. Hii nchi inahitaji wanawake wa hivyo. Lakini kupitia hivi, kwa sababu mimi ni kiongozi nsitoke bure. Umesema unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Ambalinda.
Ambarinda. Na Ambarinda ndo anapokea kesho.
Kesho ni Mama Ashura.
Mama Ashura.
Afu jina linalofuata ndo Ambalinda.
Kuna mtu ambaye anatoka leo. Kwa maana hiyo wewe ndio kijumbe kama ulivyosema.
Mimi ndo kijumbe, nazikusanya nikishakamilisha tunampelekea jioni hela yake Mama Ashura.
Yeah, okay. Sasa huyu utampa 400,000. Huo mshangao wako nimeupenda, naomba wakuongezee laki iwe 500,000. Eh?
Uwe shemeji.
Hiyo inaonekana umechangamka sana.
Asante sana.
Atakupa 800,000.
Asante sana.
Haina.
Dapamu. Wewe usimwache.
Na wewe nawazaje? Nawazaje?
Ah, huyu dada nimependa sana na utembeaji wake. Utampa 1,500,000.
Asante sana kiongozi.
Haina shida. Basi mimi sina muda hapa.
Nakuja kiongozi.
Aya. Nilikuwa naangalia performance ya huu mlango kwenye kufunguka na kufunga, naona performance yake sio nzuri. Kwa hiyo tutakachokifanya, nataka tuweke mlango wa kioo ili kila jambo liende vizuri. Umenielewa? Okay, anyway. Mimi naona niondoke pia.
Kiongozi, litakuwa sio jambo la heri wewe kuondoka hivi hivi.
Ndio.
Utamaduni wa Mtanzania, wa Kiafrika, huwa tunakarimu sana wageni.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo unapokuja nyumbani kwangu ukaondoka hivi hivi inakuwa sio vizuri, lazima upate chochote kitu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kwa muda mchache tu niende kuhemea huko dukani ili nije nikupe chochote, hata unapokwenda ujue kabisa unaenda kunitolea sifa kwa watu wengine kuwa nilikukarimu kama wewe unavyonikarimu.
Okay. Ndio. Ah, basi usiongee sana. Nimekuelewa. Fanya hivyo basi mimi nipo.
Naomba nisubiri dakika chache tu.
Aya. Aya.
Ameenda wapi? Mbunge? Mungu wangu. Mungu wangu jamani. Ameenda wapi? Hela zangu jamani. Yaani huyo mbunge kakimbia na hela zangu. Hela zangu mimi jamani.
Jamani huku kwetu Mpela mpela, huku mambo pambe, mpela mpela, huku kwetu mpela mpela, huku mambo pambe.
Chandimu mwanangu. Naona unataka kutoka.
Natoka nenda zangu Kariakoo.
Yaani mwanangu, kiukweli najua nimekukosea sana. Kwa sababu kupoteza kitu unachokipenda, simu yako, lazima unaumia. Na ndio maana mimi nimejuta sana kwa yale niliyokufanyia. Mwanangu pole.
Kwa kunikosea wewe umenikosea pakubwa sana, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya vile kwa sababu ya kukipata kitu changu, kwa ajili ya kuitetea haki yangu, lakini wewe ukawa upande wa yule mtu ambaye sio ndugu yako. Mimi nimepoteza simu ambayo nimetumia gharama kuinunua, lakini wewe Yule mtu akakulaghai na ukawa upande wake. Umenikosea sana kwa hilo, wala hata sijapenda.
Mwanangu, naomba unisamehe. Ndio maana mimi nimekuja hapa ili nikutake radhi. Kwanza ngoja nikuulize. Hivi yule rafiki yako yuko wapi?
Mimi sio rafiki yangu, hajawahi kuwa na urafiki na mimi na wala hatujawahi kuwa na huo ukaribu. Yule anakaa pale, hana hata siku mbili pale, na hata ujio wake wa kuja na kutoka kwake hakuna mtu ambaye kashaye kuuelewa. Kwanzia apange ndo kwanza nimemuona leo, na pale kwenye kafanya tukio, lakini sijajua lile tukio limeishiaishiaje. Kuna mdada akamuibia hapo, kaja na maaskari hapa, mwisho siku maaskari wameondoka, hakuna chochote ambacho kimetokea. Mimi mwenyewe kaja hapa kaniomba mafuta, nimeingia ndani, nimeacha simu hapo, kaniibia. Na usipokuwa makini atakuibia hata wewe.
Mwanangu. Jamani yule kaka sasa ndo nimemwamini.
Bwana mimi naondoka.
Subiri kwanza, subiri kwanza mwanangu, subiri. Bado sijakwambia. Sijakwambia ujio wangu wote ulioleta hapa mwanangu. Naumia. Mimi mwenyewe hapa ninavyoongea na wewe nimelizwa, nimelizwa mwanangu.
Kakuibia?
Hivi ninavyokuambia hela za watu za vikundi watu wameshakusanya, wamenikabidhi, natakiwa nizipeleke. Kabeba hela zote mwanangu.
Hiyo kasheshe mama. Na mimi hapo sina cha kukusaidia wala sijui hata nianzie wapi. Mimi ngoja niende Kariakoo kwanza nikaforce, kwa sababu hapa najua simu yangu siwezi kuipata. Yule bwana ana dawa zake, yani ukienda kumripoti wewe ndio unaweza kukamatwa hata na polisi wenyewe. Hakuna mtu ananisikiza mpaka sasa hivi. Sio polisi, sio wewe mwenyewe nilikwambia ukawa hutaki kunisikiliza, kwa hiyo
Hela za watu mimi jamani.
ngoja nikapambane.
Jamani, Chandimu naomba nisaidie.
Pole.
Chandimu mwanangu unaniacha hivi hivi.
Kariakoo kuna asubuhi kule.
Mungu wangu.
Unanipangia pangia nini?
Afande, afande.
Bwana
Afande.
Bwana mdogo.
Sasa njia ya mnafiki inakuaga fupi kama hivi ilivyokuwa fupi kwako. Na siku za mwizi zinakuaga ni 40, ila wewe sidhani kama zimefika. Afande, huyu bwana ni mwizi, tapeli, kibaka, na anatumia muonekano wake huu kuibia watu.
Sasa nisikize bwana mdogo. Kwanza tusamee. Huyu wakati wewe na kukazania pale muda ule nikasema wewe ni mwizi. Huyu bwana mkubwa kumbe kaiba hela, zile hela za Masai kaniwekea mimi mfukoni.
Afande, sio hizo tu.
Hey!
Tukio la wewe kuja pale nyumbani kwa yule dada aliyoibiwa pochi yake, huyu bwana ndio kafanya.
Yule binti.
Kaiba simu yangu, kaiba hela za vikoba za shangazi yangu shilingi 300,000, na bado anaendelea kuibia watu mtaani, anajiita mbunge. Wewe mbunge.
Sasa sikiliza bwana mdogo, nikuombe. Kwa sababu wewe ni shahidi namba moja na matukio yake unafahamu. Watu wa design hii wapo wanavaa smart, wanavunga kwamba ni viongozi, kumbe ni matapeli. Sasa iko hivi, na kuomba tuongozane wote kituoni.
Sasa ngoja kidogo, ngoja kidogo na mimi niongee.
Uje.
Wewe tumalizane. Tumalizane.
Tumalizane wewe, nimekwambia usiongee chochote.
Wewe malizana na nani? Alafu afande, mwizi hawezi kupelekwa kituoni akiwa amependeza kiasi hiki, bado yuko soft huyu.
Sasa sikiliza, unaambiwa usishikilie sheria mkononi wewe.
Huku Uswahilini kuna sheria yetu. Subiri. Sheria gani?
Tayari.
Karokola mishe zake za mchongo, siombe upige tukio ukutane na Kaloko. Juzi katika opo akarudi na bonge la toto. Ah, ukiacha yote kuna huyu KAMUGISHA. Mtani anatuvimbia kajiona kamaliza. Kwanza ana jambo dogo amejawa zalao, Taita wa Kihaya ye amepanda dao, anapenda sifa mta mzima wanamjua, analitikisa jiji zima wakijua. Pamela mama mishe kutwa na saka miela. Oh, Kaisiki naye kicheche wa mtaa,